Myahudi anaendelea kupoteza kila kunapoitwa leo. Myahudi anaendelea kupoteza kila kunapoitwa leo kwa sababu ya kile ambacho tu wanataka kupeleka hiyo idea yao ya uzayuni, na hii idea yao ya uzayuni ndicho kinachosababisha sasa waendelee kupigwa, kwa sababu uzayuni ni kutaka kujionyesha kuwa wewe ni taifa kubwa. Na tunakumbuka mwanzo wakati wanaenda pale Gaza walijitapa na maneno mengi sana kusema kuwa oh, sisi tunataka tuionyeshe dunia kuwa taifa la Israeli sio la kuchezewa chezewa, na mpuuzi yeyote asije kawahi kujaribu kuichezea Israeli. Lakini matokeo yake badala ya wao kuonyesha kuwa sio wa kuchezewa, inaonekana wao ndio wanachezewa. Ndio maana tunaweza tukaona watu kama Wahuthi kule wanashikilia meli zao na basi hivyo yani, na hawa Wayahudi wanasema tuko tayari sisi kuwavamia Wahuthi, lakini na nyinyi Umoja wa Mataifa hebu amueni, na mataifa mengine kama Marekani na watu kadha wa kadha na watu wengine wengine pia. Kwa hiyo ndio taswira sasa au ndio sura ya vita namna vinavyoendelea au vita namna vinavyoenda. Kwa hiyo maana yake ni nini ninachotaka kukuambia hapa mpenzi mtazamaji? Ni hiki kuwa Wayahudi wanaendelea kupoteza, na kila kunapoitwa leo wanaendelea kupoteza. Wanapoteza silaha, wanapoteza askari, kwa sababu majeruhi ni wengi na askari ni wengi wanaokufa, na askari watakaobaki na vilema vya milele ni wengi, kisa tu hawakutaka kukaa mezani na kuyaongea na kuyazungumza. Naomba nikuonyeshe klipu hii hapa. Hebu iangalie hiyo klipu. Hilo ni dege kubwa hilo unaloliona hapo. Hilo ni dege kubwa au ni helikopta kubwa ambayo wanasema kwa wiki kadhaa imekuwa ikichukua watu waliojeruhiwa kule kwenye uwanja wa vita na kuwapeleka kwenye uwanja pale Jerusalem. Maana yake hawa askari ili waweze kutibiwa. Kwa hiyo unaweza ukaona hiyo na mengi mengi ambayo hayasemekani. Hizi ni picha, baadhi ya picha chache tu ambazo unaweza ukaziona na kuweza kuona hivyo. Na zingine unajua huwa hatuziweki hapa kwa sababu ya YouTube wana masharti magumu sana, ndio maana kuna picha zingine unakuta huwa hatuziweki hapa, lakini nimeona ni kuonyesha tu leo hii hiyo helikopta namna inavyoshusha watu waliojeruhiwa, askari waliojeruhiwa. Lakini pia vile vile idadi ya vifo ni idadi kubwa, ni kasoro tu Myahudi hataki kukiri, Myahudi hataki kukubali kuwa ameshindwa hivi vita, hataki kukubali kuwa hivi vita ameshindwa. Na naomba nikusomee taarifa moja hapa kutoka kwa mtu, na hii inatoka kwenye tovuti ya habari ya Israeli. Hii tovuti ya habari ya Israeli. Na huyu mtu aliwahi kuwa mkuu wa majeshi wa Israeli, anaitwa Dan Halutz. Anaitwa Dan Halutz ambaye aliwahi kuwa mkuu wa jeshi la Israeli na ni CDF mstaafu, ndio tunaweza kusema hivi. Kwa manake alikuwa mkuu wa majeshi ya Israeli, anaitwa Dan Halutz. Amesema hivi, tumeshindwa vita tayari kwa sababu vita yetu havitakuwa na sura ya ushindi. Amesema tumeshindwa vita tayari kwa sababu vita vyetu havitakuwa na sura ya ushindi, kwa sababu picha ya hii vita ni kupata hasara ya watu tuliowapoteza 1,300. Na hii ameongea tu kwa sababu inawezekana ni tamko la siku kadhaa zilizopita, lakini ni zaidi ya 3,000 sasa hivi askari waliopotezwa hapo, na idadi hiyo inaaminika au inasemekana ni idadi ndogo. Haya, mwingine anaweza akasema mbona uongelei kule wazee wa Gaza wao wamepoteza watu wangapi? Kule wamepoteza wengi, lakini ogopa kupigana na mtu ambaye anapigana ili afe, kwa sababu kule wazee wa Gaza hawapigani ili waende wakapandishwe vyeo kama Waisraeli. Hawapigani ili kuionyesha dunia kuwa eti Israeli sio taifa la kuchezewa na mtu mwingine asiwahi kuichezea Israeli. Hawapigani hivyo. Wao wazee wa Gaza wanapigana ili kutetea ambayo ni ardhi yao. Kwa huyu aliyekuwa mkuu wa majeshi au CDF mstaafu anasema kuwa Amesema nirudie hapa. Amesema kwa sababu vita yetu havikuwa na sura ya ushindi, kwa sababu picha ya vita hii ni kupata hasara ya watu tuliowapoteza 1300 na mateka 240 waliotekwa nyara, ambao baadhi yao walirudishwa wakiwa hai, na tumepata uharibifu mkubwa na watu wetu wengi kukimbia na kwenda uhamishoni wakiwa ni wakimbizi wanaofikia 200,000 wakiiacha nchi yao. Wakimbizi 200,000 walioenda uhamishoni wakiacha nchi yao. Na niliona askari mmoja yuko kule mbele huku kwenye uwanja wa vita huku Gaza kwenyewe kule, yaani analia kwa sababu hawa askari wenzake aliokuwa nao wote wameuawa. Na ndo huyu sasa alianzisha hii kauli kusema kuwa huku tunapigana na mizimu. Hauoni watu wanatokea wapi, huoni ni nini, lakini wanashangaa tu mmeshambuliwa tayari, wenzako wameuawa. Kwa akawa analia anasema mimi natamani, nataka kuihama hii nchi, mimi nitakimbia. Ndo askari wenzake pale wanamtuliza. Huyu alikuwa ni askari wa wapi? Wa Israeli. Analia. Ndo hiki sasa alichokiongea CDF mstaafu wa Israeli, ambaye anakiri mwenyewe kuwa tayari tumeshashindwa vita, kwa sababu vita hivi vimekuwa na sura tofauti, havina ile sura ambayo ilikuwa ni sura ya ushindi. Kwa hiyo ndugu zanguni, tunapoongea wakati mwingine watu waza, nyinyi mnaongea tu mnaropoka. Tukasema nyinyi subirieni, muda utaongea. Sasa kumbuka, huyu mpaka awe mkuu wa majeshi ambaye ni mstaafu, anaelewa mambo anayoyaongea, sio mtu wa kuropoka kama walokole. Tafadhali naomba uelewe, haropoki ropoki kama walokole ambao tumekaririshwa kuwa Israeli ni taifa teule la Mungu, hata adui afanye nini. Huyu kumbuka ni mkuu wa majeshi mstaafu wa Israeli, na anasema tayari hapo amepata hasara ya watu, lakini pia na watu kuhama nchi, kukimbia watu kama 200,000. Anasema picha ya ushindi kwangu mimi ingekuwa ni, anashauri sasa huyu mkuu wa majeshi anashauri, anasema picha ya ushindi kwangu mimi ingekuwa ni kuondolewa kwa waziri mkuu wa Israeli Bwana Netanyahu. Hii ni picha ya ushindi bila kupepesa macho. Huyu mkuu wa majeshi amesema yeye ushindi wa Israeli ni Netanyahu a step down. Ushindi wa Israeli, Netanyahu aondoke kwenye nini? Kwenye hicho cheo, kwa sababu anaendeleza vita ambavyo tunaita a losing battle. Ni vita vya kupoteza, ni vita ambavyo havina matokeo kwa taifa la Israeli, ni vita ambavyo vinaitia hasara Israeli. Tulipokuwa tumefikia zile siku 48 ambapo Umoja wa Mataifa uliwaomba wasitishe mapigano kati ya wazee wa Gaza na taifa la Israeli, zilipokuwa zimefika zile siku 48, tayari Israeli alikuwa ameingia hasara ya bilioni 50 dola za Kimarekani. Israeli huyu. Na ukumbuke wakati anaanza ile operation alisema hawa tutawafutilia dakika chache tu. Kwa ndio maana huyu sasa anachokiongea huyu CDF anasema bila kupepesa macho, kimsingi ni kuwa Netanyahu anatakiwa aondolewe madarakani ili kutafutwe amani, kwa sababu Netanyahu ni mtu mwenye misimamo mikali ambayo haina maana, haijalishi tatia hasara kiasi gani taifa la Israeli, lakini ni mtu mwenye misimamo mikali ambayo haina maana. Ndio maana anaitwa huyu ni mtu mwenye sera za mrengo wa kulia, manake sera zenye misimamo mikali lakini haina maana yoyote. Ndio maana ameongea huyu CDF mstaafu ambaye alikuwa ni general wa jeshi la Israeli, ambaye alikuwa ni general manake mkuu wa majeshi ya Israeli, ndicho alichokiongea. Kwa hiyo manake ndio maana nikakwambia Wayahudi wanaendelea kupoteza kila kunapoitwa leo. Kila kunapoitwa leo Myahudi anaendelea kuchezea kichapo kutoka kwa hawa wazee wa Gaza. Na kwa hawa wazee wa Gaza wanaona ni ushindi mkubwa sana. Yaani unajua hawa wazee wa Gaza wako hivi. Yaani wao hata wakifa 50,000 lakini wakaua wakafaulu kuua Wayahudi 1,000 tu. Yaani kwao ni ushindi mkubwa sana. Yaani kwao wazee wa Gaza. Yaani wafe hao 50,000 lakini waue Wayahudi 1,000 tu. Yaani kwao ni ushindi, yani wamepata ushindi mkubwa sana. Sasa ni hatari sana kupigana na mtu wa namna hii. Manake kinachotakiwa ni amani. Kuwe na amani, amani kama tusemavyo, amani amani kama mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu sisi sote ni ndugu, sote tumeumbwa na Mungu mmoja, sote tunamwabudu Mungu Mwenyezi muumba wa mbingu na nchi. Tunatakiwa tukae chini, tukae tuzungumze, kupatikane Amani baina ya mtu mmoja na mtu mwingine, lakini kwa kupigana hivi ndo kile kile nakuambia, never underestimate your enemy, kwa sababu you don't know ana nguvu kiasi gani. Lakini ndugu zetu kule wao wanaamua tu kuwa ngoja sisi tutaingia, tutavamia, tutawapiga, sisi tutafanya hivi na hivi. Matokeo yake sasa ndiyo haya, Israeli anaendelea kupoteza na anaendelea kupata hasara kubwa sana, kwa sababu wale wazee wa Gaza wao hawahesabu chochote kuwa ni hasara. Wafe hawahesabu hiyo, wapigwe hawahesabu hiyo, wapoteze silaha hawahesabu hiyo. Wao wanachohesabu ni kuwa wanapigana vita takatifu ya kukomboa ardhi yao. There is no way utamshinda mtu wa namna hii, labda uamue kupiga nyuklia kabisa, labda iwe hivyo. Lakini pale kwenye uwanja ule wa vita, na wamesema tayari hata Wayahudi wenyewe wamesema wale askari waliopata majeraha kwenye uwanja wa vita wameathirika tayari kisaikolojia. Kwao wataishi na hilo miaka mingi kwa sababu ya saikolojia yao imeathirika tayari. Kwa hiyo ndio maana tunaongea, nasema lazima kuwe na amani. Vita havifai, vita ni vibaya, na vita matokeo yake hasara ni kubwa kuliko faida. Nikushukuru sana mwanaukuu wa Mwafrika. Majina yangu Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Asante kwa kuendelea kunifuatilia. Asante sana.